Time ALIKABA anakwenda Kigoma pia ana tamasha lake kubwa sana. Nimeongea na walioandaa tamasha kwa sababu mama, kuna kiherehere ambacho mimi siwezi kuwa nacho kwamba hujaalikwa kiherehere umo.
Lakini una support.
Lakini this time ni kweli nimeongea na manager au promoter ambaye ameandaa hiyo show. Alinipigia nikaongea naye nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuperform kwenye hiyo show kwa sababu unajua kuna sehemu nimewekwa, mimi naona kwa kweli riziki yangu itakuwa inabana sana. Kuna watu wameshanishindilia kama BABALEVO ni team WCB. Jamani, mtanitoa kolomeo bure. Msinyime riziki kwenda kuperform hata kwa Konde Gang au kuperform hata kwa nanili kwa ALIKABA kwa kuniweka timu mimi kwamba mimi niko WCB. Mimi sisi tuko Shishi Gang ambayo baadaye tutakuja kuelezea kitakachokuja kutokea huko mbele. Vurugu ni kubwa sasa hivi, mji utakuwa hautoshi, tutabanana. So niko tayari kwenda kuperform kwenye show ya ALIKABA. Nimewapa price yangu. Kwa kifupi ni kwamba mama, mimi sina haja ya kuficha bei ya show. Bei ya show ni siri, hamna cha siri.
Yeah, okay.
Mimi show yangu ya Tanzania nafanya kwa milioni 3. Lakini ukinibembeleza sana naweza nikashuka mpaka 2.
Yeah, okay, but
Umeelewa vizuri? So umeona bana. So bali kujibu sasa mama. Tatizo wanawake mkiulizaga vitu ndio maana mnakuaga mnapigwa na watu kama akina Uchebe. Ukija mtu akujibu vitu. Umeona bana? So kwa kifupi ni kwamba nimewapa price yangu. Kama wata afford kunilipa, mimi nitaenda kufanya tamasha. ALIKABA ni ndugu yangu na kila kitu, japokuwa hajanipigia yeye mwenyewe. Ni tofauti na Diamond. Diamond show yake ya Kigoma ni yeye mwenyewe Platinum alinipigia. Kwenda kwa Zuchu kwenye show ya Zuchu ni yeye Diamond. Bana BABALEVO, kuna mtu atakuletea tiketi yako na kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo ndo Diamond. Lakini Ali nadhani labda naye pia bado ana hisia hizi kwamba bana BABALEVO ni timu WCB na hivi kama hivi.
Wa jamaa anasimama.
Lakini promoter yake amenicheck na nimemwambia niko tayari kwenda kuperform.
Wa jamaa anasimama.
Siwezi kuacha kumsaport. Chochote kinachofanyika Kigoma ni cha nyumbani. Umeelewa vizuri?
Tena hapo ungesogea tu hivi na rekodi.
Na lengo la kumtoa msanii wa Tanga kabla sijatoa wasanii wa Kigoma ni kuonesha kwamba isionekane hii lebo ni kwa ajili ya wasanii wa Kigoma peke yake. Tunachukua kila mtu mwenye uwezo mkubwa, sio mwenye uwezo wa kubahatisha, uwezo mkubwa ndio tutafanya naye kazi. Unaelewa mamangu? So all in all niko tayari kwenda kuperform kwa ALIKABA. Mwambieni kabisa Ali alete hiyo hela, mimi na matatizo hapa ndani, muda sio mrefu hapa kodi inaisha.
okay, umezungumzia swala la hela, lakini pia tunafahamu ya kwamba Ali amesema atakuwa na kutoa, yani kitu kama kutoa.